Amen. Mungu ni mwaminifu kila wakati na wakati wote. Mungu ni mwema. Tunamshukuru kwa sababu ametujalia tumepata kibali na wakati mwingine tena mimi kuungana na wewe hapa madhabahuni, na utaratibu wetu unabaki pale pale kuhakikisha tunatengeneza, lakini zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Ni neema ya kipekee. Tunabaki kusema hivyo na tuishie kusema hivyo kwamba ni neema ya kipekee. Yaani ni neema ya Mungu. Kuwa hapa ni neema ya Mungu, kufahamiana kwa njia ya mtandao ni neema ya Mungu, kusikiliza mafundisho kwa njia ya mtandao ni neema ya Mungu, na unajikuta unapata vitu ambavyo wakati mwingine haukuvipata kwa wakati mrefu, ni neema ya Mungu. Kuna vitu unajifunza ambavyo vinakusaidia kuvuka hatua moja kwenda nyingine, ni neema ya Mungu. Na neema ya Mungu inakuja kwa sababu ya upendo. Yaani anakupenda, anatupenda sote, anaachilia neema yake ambayo inatusaidia hata wakati mwingine kuingia kwenye milango ambayo haikuwa rahisi sisi kuingia, kuvuka kwenye hatua ambazo hatukuweza na hatukustahili kuvuka. Unajua neema is a grace, eh? Neema ni ule upendeleo, ni hali ya upendeleo, ni kama kusema kupendelewa na Bwana, ndio kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Mungu anatupenda sana, anatuwazia yaliyo mema wakati wote, na ndio maana hata ameamua kutengeneza na kuandaa hii center ambayo inasaidia mimi na wewe kukutana kwa lengo la mafundisho ya kiroho, ili tuzidi kuimarisha mahusiano yetu na yeye, ili tuzidi kutengeneza mahusiano yetu na yeye, halafu maisha yetu ya kiroho yawe salama. Kwenye somo lililopita nilizungumza kwa kiasi fulani na nikakuelewesha namna ambavyo Mungu anafanya kazi kwenye maisha yako, namna ambavyo Mungu ana uwezo wa kutenda kazi kwenye maisha yako, na nikajaribu kuonyesha kwa ufupi kabisa namna ambavyo hofu inaweza ikakwamisha kesho yako. Nikusaidie kitu kimoja. Sasa leo Roho Mtakatifu anataka atufundishe. Naona vile ambavyo anatuchota, anataka atufundishe. Jitahidi sana kumark ama kufanya nini? Jitahidi kuwa makini na baadhi ya mistari ambayo ama baadhi ya masomo ambayo nitakuwa nakupitisha. Kuna vitu Roho Mtakatifu atakuwa anazungumza moja kwa moja na maisha yako, na hakikisha hivi vitu unavikamata na unatembea navyo. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili halijapita kwako bure. Yaani haujapata nafasi ya kulisikiliza hili somo kwa bahati mbaya. Roho Mtakatifu ndo amekusogeza mahali hapa. Roho Mtakatifu ndo amesababisha ulisikie somo hili hata wakati huu, wala sio kwa akili yako, wala sio kwa sababu una bando, wala sio kwa sababu una internet ya bure, wala sio kwa sababu tu hauna shughuli zingine za kufanya. No, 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 no. Roho Mtakatifu ametengeneza divine connection. Yani hii ni connection ya kiungu kabisa ambayo mbingu inataka ihusike na maisha yako kwa asilimia kubwa. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Nilisema na wewe kwa siku ya kwenye somo lililopita kuhusu swala zima la hofu. Na hofu inavyokuja kwenye maisha yako, hofu inavyokuja kwenye maisha yako inakuja kuua kesho yako. Yaani hofu inavyokupata, inavyotokea kwenye maisha yako, haidili na leo yako, haihusiki na leo yako. Vitu ambavyo unashindwa kuvichukulia hatua, unaogopa. Simu ambazo unashindwa kuzipiga, unaogopa. Application ambazo unashindwa kuziapply, unaogopa. Biashara ambazo unashindwa kuzianzisha, unaogopa. Chochote kile ambacho unatakiwa ukifanya na unashindwa kukifanya kwa sababu ya hofu, kinakuja kwa ajili ya kudestroy your tomorrow. Kinakuja kwa ajili ya kuangamiza kesho yako, na wala sio leo hii. Hofu inakuja leo, lakini madhara na matokeo ya hofu ni kesho yako. Yanataka yauwe kesho yako. Na nikusaidie kitu kimoja. Nimekwambia hakikisha unakuwa makini na haya mafundisho. Yaani kuna vitu Roho Mtakatifu anapita navyo hata mimi mwenyewe sielewi. Jitahidi kuwa makini sana. Shetani anaiona kesho yako. Unajua shetani pia yupo kiroho, na shetani ana uwezo wa kuiona kesho yako. Ana uwezo wa kuiona. Huenda asifanye chochote kwa sababu mkono wake hauwezi ukashika kesho yako wewe usipomruhusu, lakini ana uwezo wa kuiona na kuitazama kesho yako. Kwa hiyo kesho za watu wengi sana shetani ana uwezo wa kuziona kwamba huyu kumbe amepangiwa kuwa mtu mkubwa, huyu kumbe amepangiwa kuwa mfanyabiashara mkubwa, huyu kumbe amepangiwa kuwa na neema kubwa sana, huyu kumbe amepangiwa kuwa mtumishi mkubwa sana, huyu kumbe amepangiwa kuwa na familia nzuri, kuwa na familia bora. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo shetani anaviona katika ulimwengu wa roho ambavyo umepangiwa wewe na Mungu kuvitimiza kwa kesho yako, ambavyo sasa wewe kibinadamu na kwa akili ya kawaida hauvioni. Sasa anachokifanya shetani ili adestroy, ili aharibu ile kesho yako, ili aharibu ule ukuu wako wa kesho, ili aharibu ile biashara yako kubwa ambayo ipo kesho. Leo si unajiona hauna biashara ama una biashara ndogo, lakini kuna biashara kubwa sana ambayo itazaliwa ndani yako kesho. Sasa shetani hiyo anaiona, na huenda wewe kwa sababu wakati mwingine haupo kiroho, wakati mwingine haujiweki katika mazingira ya kiroho, unaweza usione hivi vitu. Na kwa sababu haupo kiroho haimaanishi kwamba maisha yako kesho sio bora. Ni bora, lakini kwa bahati mbaya hauyajui kwa sababu haufocus, haujapata muda wa kufocus. Kuna mahali nilizungumza na watu nikawaambia vile ambavyo kwa nini Mungu anakupa picha, you keep on imagine. Kwa nini Mungu anaendelea kukupa picha ya kujiona mtu fulani? Ni kwa sababu anataka ufocus, anataka ufocus kwenye lile kusudi ambalo ameweka ndani yako. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza.
Sasa kwa sababu shetani ana uwezo wa kuiona kesho yako, kwa hiyo anachokipambana ni kutengeneza mlango wa hofu ili usipige zile hatua zinazoweza kukupeleka katika ngazi ya kesho yako. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Unajua, katika kufikia kesho yako ama kufikia na kutimiza ndoto zako, kuna hatua za kupiga, kuna step to follow, kuna mazingira ya kuyafuata. Sasa anachokifanya shetani, kwa sababu hawezi kublock your way, shetani hawezi kuiziba njia yako ya mafanikio, ila anachokifanya, watu wengi wamekuwa wakichanganya kitu hapa. Naomba nikusaidie uelewe. Shetani hawezi kuingilia kwenye maisha yako kizembe. Shetani hawezi kuweka ukuta tu kizembe wewe ukashindwa kuendelea mbele. No, anachokifanya shetani ni kutengeneza mazingira ya wewe mwenyewe kuweka ukuta kwenye maisha yako. Na ndio maana mara zote tunasema mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Yaani wewe ndo unajiloga, wewe ndo unajitengenezea madhara, wewe ndo unajitengenezea mabaya, wewe ndo unajitengenezea shida. Kwa nini? Kwa sababu shetani anachokifanya na kufundisha vitu vya siri sana. I wish you could understand this. Vitu vya ndani sana, vitu vya ndani sana. Hakikisha unakuwa makini kuvipokea. Anachokifanya shetani ni kuufungua mlango wa hofu ndani yako. Anatupia mazingira ya hofu, anatupia mazingira ya hofu. Na kwa sababu mazingira ya hofu yanatupiwa vipi? Nilikufundisha nikasema nitakuja kukufahamisha kuhusu ufahamu. Shetani anacheza na ufahamu wako. Maandiko mengi sana, na bahati nzuri hii wiki na nadhani kwa kuendelea pia tutakuwa na haya masomo ya namna ambavyo hofu inaleta madhara kwenye maisha yako ya kesho. Nadhani tutafundishana kiundani zaidi. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba ili shetani akupate kirahisi, kuna mazingira ya hofu anayatupia kwenye ufahamu wako, anayatupia. Kwa hiyo unajikuta unapokea ile hofu, ukiipokea ile hofu inaingia kwenye ufahamu wako, inachakatwa vizuri, ikichakatwa vizuri inaanza kutengeneza mazingira ya kuwa applicable. Yani niseme inafanya nini? Inaanza kujitengenezea mazingira ya kujiruhusu kufanya kazi katika ulimwengu wa mwili, katika maisha yako. Naelewa ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Hivi ni vitu ambavyo unapaswa kuvielewa, na haya ni mambo ambayo unapaswa kuyajua kiundani kabisa. Nitakufundisha kuna vitu Roho Mtakatifu anaviachilia madhabahuni, na ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako, na ndio maana amekuconnect na hii madhabahu, na ndio maana amekuunganisha na mimi hapa, ili tuendelee kufundishana na kulishana kiroho, ili tuweze kutoka mahali ambapo tumekwama. Kitu ambacho kimekwamisha mambo yako, kitu ambacho kimezuia mambo yako ni aina ya taarifa ambazo zinaingia kwenye ufahamu wako, aina ya jumbe, aina ya message ambazo zinaingia kwenye ufahamu wako, kwa sababu kinachomtoka mtu ndo kilichomjaa. Maanake sasa unaruhusu kitu gani kiingie kwako? Maana kinachoingia ndani yako, kile kitakachokuja kutolewa ndo kile ambacho ulikiingiza. Sasa hauwezi ukapanda maharage ukategemea kuvuna mahindi. Maanake unachoruhusu kiingie kwenye ufahamu wako ndo kile utakuja kukiruhusu kitoke na kitengeneze maisha yako. Sasa mimi sijui unaingiza taarifa gani, mimi sijui ufahamu wako unapokea ujumbe gani. Maanake ufahamu unajua ni kama sponge. Ni kama sponge, inachokifanya inanyonya kila taarifa, inanyonya kila taarifa. Sasa unabidi uwe makini sana, inabidi uwe makini kwa sababu dunia ina taarifa yake na mbingu ina taarifa yake, na hawa wote wawili wanaleta taarifa kwako kwa manufaa ya kesho yako. Yani they all create this, wanatengeneza hii for your tomorrow. Dunia inatengeneza taarifa zake na kuingiza kwenye ufahamu wako kwa ajili ya kuiharibu kesho yako. Same as mbingu inatengeneza taarifa na ujumbe, inaingiza kwenye ufahamu wako ili itengeneze kesho yako. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Na ndio maana Mungu mara zote anadili na future yako, anadili na future yako. Ndio maana anasema usitazame ya sasa, usitazame ya sasa, focus mbele, maana kuna kitu kizuri na kitengeneza kwa ajili yako. Tazama mbele daima, tengeneza, tengeneza, kwa sababu kuna kesho yako nzuri ambayo nimeiandaa. Usijali kuhusu mazingira ya sasa. Mungu mara zote anapotengeneza ufahamu wako, anapoachilia jumbe katika ufahamu wako, lengo kubwa ni kuhakikisha anaifanya kesho yako iwe better than today, iwe bora kuliko leo. Sasa kwa bahati mbaya shetani anakuja na taarifa ya kukuonyesha wewe kwamba leo ndo umeshakamilisha. Yaani vile ambavyo mazingira unayapitia leo mabaya ndo maisha yako yalivyo. Ndo maisha yako yalivyo. Biashara ambavyo inapitia shida leo ndo maisha yako yatakuwa hivi. Yaani biashara yako ndo itakuwa hivyo milele. Vile ambavyo changamoto unaipata kwenye ndoa yako ndo ndoa yako itakuwa hivyo milele. Vile ambavyo watoto wako wanakusumbua na tabia zimebadilika ndo hivyo itakavyokuwa milele. Ile hali ya madeni na mikopo ambayo inakutesa na kukunyima raha ndo hivyo itakuwa milele. Yaani shetani anakuhubiria kwamba the situation you are passing through kipindi hiki ndo hiyo ita last longer. Yaani mazingira ambayo magumu ambayo unapitia sasa hivi ndo yatadumu kwenye maisha yako kipindi chote. Ndo kitu ambacho shetani anakuhubiria. Shetani anachokifanya ni kuishika leo yako, lakini Mungu anachokifanya ni kuitengeneza kesho yako kupitia uimara ambao unapaswa kuwa nao kwa siku ya leo. Hichi kitu ni kikubwa, sijui kama kuna mtu anaelewa. Yaani nakufundisha mpaka najihisi kusisimuka mwenyewe. Yaani nahisi sizungumzi kitu cha kawaida. Sizungumzi kitu cha kawaida.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui kama umewahi kuzipata hizi taarifa mahali popote. Roho Mtakatifu anataka akusaidie mahali. Roho Mtakatifu anataka akuvushe mahali. Ni vizuri ukalielewa hili jambo na ukalichukulia hatua. Wengi mnakamilisha maisha yenu kwa kuiona leo yenu. Yani you conclude your life. Yani unaishia kusema kwa sababu mimi nachezewa sana kwenye mahusiano, mahusiano yangu hayajawahi kuwa strong, manake mimi niko tu hivi hivi. Na kwa bahati mbaya mnajikuta mnachukua maamuzi kwa sababu ya leo zinavyoonekana kwenu. Yani oh my God. Mungu awasaidie sana. Mungu awasaidie sana. Mungu awasaidie sana. Kwa sababu ya mazingira ya mahusiano unaoyapitia, wadada wengi sana, vijana wengi sana wanaamua kuconclude maisha yao kutokana na mazingira walionao sasa. Wanaona sasa mimi ni kama tunachezewa, mimi ni kama sipati mtu sahihi, mimi ni kama tuna changamoto sana kwenye haya mahusiano, ni bora tu nijizalie nipate tu hivyo, ni bora tu nijipeleke nikakae tu kwa mwanaume, ni bora tu tuamue tu kuishi tu wenyewe, labda mengine atakuja kubadilika bali, lakini ni bora. Yani unaamua kuchukua hatua mbaya sana kwenye maisha yako na you choose to destroy your tomorrow kwa sababu tu ya mazingira ambayo unayapitia leo. Who knows tomorrow? Nani anejua? Kwa sababu kesho iko mikononi mwa Mungu. Why can't you believe in God? Kwa nini usimwamini Mungu kwa kesho, kwamba Mungu ninakuamini, pamoja na kwamba leo napitia magumu, lakini ninaamini ya kwamba kesho yangu inakuja. Ninaamini ya kwamba wakati wangu utafika, kwa sababu kila jambo lina wakati wake na majira yake chini ya jua. Huenda kuna majira ya machozi ambayo unayapitia sasa. Kwa nini unachukua hatua mbaya na unachukua maamuzi mabaya kutokana na mazingira ambayo unayapitia sasa hivi? Who knows? Kumbe upo tu kwenye jaribu, upo kwenye mazingira ya machozi, lakini kuna mazingira ya kicheko ambayo yanakuja kwenye maisha yako kesho. Lakini unajikuta una conclude maisha yako kwa situations ambazo zinapitika na unazipitia kwenye maisha yako kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikufundishe na hiki kitu kitachukua muda mrefu sana, kwa sababu utendaji kazi wa shetani unategemewa sana na ufahamu wako. Ili shetani akupate, huwa anadili na ufahamu wako, anadili na akili yako, uelewa wako. Uelewa wako unapanda nini? Na ndio maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa, lack of knowledge, kwa kukosa maarifa. Kwa sababu maarifa sahihi ndio yanajenga ufahamu wako, na maarifa yasiyo sahihi ndio yanadestroy ufahamu wako. Na ufahamu wako ukijengwa, utaijenga kesho yako. Ufahamu wako ukiharibiwa, utaiharibu kesho yako. Watu wengi sana wanajikuta maarifa wanayolishwa na dunia yanaharibu kesho zenu. Huenda nazungumza na wewe, kesho yako inaharibika kwa sababu ya aina ya maarifa, aina ya knowledge ambayo unairuhusu iingie kwako. Dunia inazungumza taarifa nyingi sana. Dunia inazungumza vitu vingi sana, ya kwamba uchumi umeharibika, hauwezi ukatoboa, au you will never succeed, hauwezi ukatoboa. Ya kwamba dunia imeharibika kwenye mahusiano sasa hivi, unategemea utampata nani aliye bora. Dunia inakupa hizi taarifa ya kwamba watoto wanaharibika kipindi bado wadogo. Dunia inakupa taarifa ya kwamba sasa hivi haya magonjwa ni jambo la kawaida. Dunia inakupa taarifa ya kwamba sasa hivi unaweza hata ukatoka na mume wa mtu, unaweza tu hata ukafanya hivi, unaweza hata ukacheat. Dunia inazungumza vitu vingi sana. Nataka nikusaidie jambo. Dunia inazungumza vitu vingi ya kwamba sasa hivi sio rahisi kupata kazi, lazima utoe rushwa. Kwani hata ukitoa rushwa ya ngono kuna shida gani? Hey, just fanya upate maisha yako yaendelee mbele. Dunia inazungumza vitu vingi, na kwa bahati mbaya watu wanashindwa kuzitazama kesho zao ambazo ni bora, wanachukua maamuzi kwa leo ambazo wanazitamani ziwe bora. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu wanategemea taarifa za dunia ndo ziwape matokeo sahihi, wanajikuta wanachukua maamuzi ambayo yana destroy tomorrow zao, yanaharibu kesho zenu, yanaharibu kesho zenu. Wengi sana, mimi nazungumza na watu wengi sana, nazungumza na watu wengi sana, kesho zenu zimeshaharibiwa, kesho zenu zimeshaharibiwa kwa maamuzi mlioyachukua leo. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Kwa aina ya maisha ambayo umeamua kuyaishi leo, si ndio umeamua hayo maisha? Wewe mwenyewe ukijitazama unajiona, wewe mwenyewe ukijitazama unajichunguza, unajiona kabisa, unajielewa kwamba hii life ninayoishi hii wala hata haimpendezi Mungu. It's not okay, haimpendezi Mungu, lakini nimeamua tu kuishi. Maanake unaharibu kesho yako. Na ninavyozungumza kuharibu kesho yako, you destroy and you kill your generation. Unaua mpaka kizazi chako. Maanake unatengeneza uharibifu mpaka kwa watoto wako, unatengeneza uharibifu kwa watoto wa watoto wako. Au kusoma Biblia ya kwamba kuna laana ambayo inaweza ikapata kizazi cha tatu, kizazi cha nne, inaweza ikadestroy kabisa. Maanake inategemea na lifestyle ambayo mzazi au mlezi aliishi. Maanake maisha ambayo unaamua kuyadharau sasa na kuyaishi kawaida ndio yanaenda kuharibu kizazi chako, yanaenda kuharibu watu wanaofuata baada yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufahamu wako unavyofanya kazi, ufahamu wako unafanya kazi kwa kipekee sana. Mungu anatamani kutumia ufahamu wako aitengeneze kesho yako, lakini shetani anatamani kuutumia ufahamu wako aiharibu leo yako, kwa sababu leo yako ikiharibiwa, kesho yako haipo. Si kama kuna mtu anaelewa hii. Once you destroy your today, ukiharibu your present, there is no future. There is no future. As long as you destroy your present, umeipoteza na kuiharibu na kuichukulia kawaida leo yako, kesho yako haipo tena.
Kesho yako haipo tena. Na watu wengi sasa wanashindwa kujitambua na kutambua uwezo wa Mungu ambavyo unafanya kazi kwenye maisha yao kwa sababu ya aina ya taarifa na jumbe ambazo wanaruhusu zipite kwenye fahamu zao. Na ndo maana watu wa Mungu mara zote nimekuwa nikiwasisitiza hili jambo na kwambia take time kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu. Take time kusoma Biblia, kwa sababu hapa ndo unapata maarifa yaliyo sahihi yatakayoijenga leo yako na kesho yako pia. Lakini watu wako busy hausomi Biblia, watu wako busy usikilizi mafundisho. What do you expect? Watu wako busy hawaendi kanisani, unategemea nini? Watu wako busy, mafundisho tunayaleta mpaka mtandaoni, lakini watu wako busy bado hawasikilizi. Yuko tayari asikilize Bongo Flava ijirudie ijirudie, anaweka playlist inajirudia inajirudia, lakini kupata dakika 15 20 kusikiliza ujumbe ambao utatengeneza kesho yake, it is hard kwa huyu mtu, manake tayari ufahamu wake umeshashikiliwa na adui. Hizo Bongo Flava na hizo taarifa ambazo unazisikiliza tu kwenye YouTube zinajenga kesho yako kwa namna gani? YouTube, Bongo Flava zinakusaidia nini? Taarifa na videos zingine ambazo unazitazama kwenye YouTube zinajenga kesho yako kwa namna gani? Lakini kuna taarifa nzuri sana ambazo tunaziachilia na Roho Mtakatifu anaruhusu tuziachilie. Lakini angalia mara ngapi unapata msukumo wa kusikiliza haya mafundisho. Haupati huu msukumo. Kwa nini? Kwa sababu shetani ameshakamata ufahamu wako na anataka aiharibu kesho yako. I wish kuna mtu anaweza akaelewa hili neno. Okay. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari nataka tuangalie kitu hapa. 14 na 15. Neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Ujue tunaongozwa kwa maarifa. Hauwezi ukaongozwa na Roho wa Mungu pasipo maarifa. Manake anachokifanya Roho wa Mungu, anaachilia maarifa na hayo maarifa ndio yanayokuguide, ndio yanayokuongoza wewe kustep katika, ama kuishi katika kusudi la Mungu. Anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Mstari wa 15 anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa ambayo inaleta hofu. Hamkupokea roho ya utumwa. As long as unaruhusu kuongozwa na roho wa Mungu, hauwezi ukaruhusu roho ya utumwa ndani yako. Kuna mtu anaelewa ninachokuzungumza? Hili somo linaendelea, ni moja kati ya somo pana na sijui litaisha lini, lakini ninachotaka nikuonyeshe ni namna ambavyo hofu inaletwa kwa ajili ya kuua kesho yako na namna ya kuishinda hofu, namna ya kuishinda hofu. Sasa namna gani unaweza ukatengeneza ufahamu wako uanze kupokea taarifa njema ama taarifa nzuri ambazo zinatengeneza kesho yako? Ni somo linalofuata. Make sure tunaungana pamoja hapa madhabahuni. Mungu yupo tayari kukusaidia. Mungu yupo tayari kukuvusha. Mungu yupo tayari kukuonyesha nuru mpya. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Mawasiliano yetu, unatamani maombi, unatamani ushauri, ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Lakini pia nimeiandika hapo. Mungu akusaidie uweze kuelewa somo hili na Roho Mtakatifu awe juu yako akuwezesha na kukuongoza katika hatua sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikutakia wakati mwema. Shalom.